Ahadi yetu bado iko pale pale. Tumeshawaahidi Watanzania mwezi wa sita tutaanzisha hizi huduma hapa mwaka huu, mwaka 2022. Kama mnavyoona wataalamu wamekuja kutoka Italy, wamepitia eneo, wameliangalia, wanaona kabisa utayari uko kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kinachofuata tunaenda kukaa chini, tutathmini, tuone maeneo machache ambayo hatujakamilisha vizuri, tuweze kuyakamilisha na huduma ianze. Kwa wao, kwa upande wao wameridhika. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kutia jitihada zaidi ili kusudi tuweze kuanzisha hizo huduma mwezi wa sita.
Hi, I am Dr. Uderzo from Italy.
Habari, mimi ni Dr.
I was involved for 30 years in our country for the hematologic diseases, mainly during the bone marrow transplantation or chemotherapy.
Uderzo kutoka Italia. Nimejishughulisha kwa miaka 30 katika nchi yetu katika magonjwa ya mfumo wa damu, hasa upandikizaji wa Uloto na matibabu ya saratani.
I followed more than 800 transplanted patients, mainly leukemia malignancies.
Nimefuatilia zaidi ya wagonjwa 800 waliopatiwa huduma hii, hasa zaidi kwa walio na leukemia.
3 years ago, only 3 years ago, I started a program with the team of doctor, nurses, lab people, especially Dr.
Miaka 3 iliyopita nilianza programu hii na timu ya madaktari, wauguzi na wataalamu wa maabara, zaidi Dr. Chandika, na sasa wodi iko tayari.
Chandika. And now the world is quite ready.
Huenda ndani ya miezi michache ijayo tunaweza kuanza huduma ya upandikizaji Uloto.
Probably in a few months, we will be able to start with bone marrow transplantation.
Kwa hiyo hii ndio dhamira ya mashirikiano yetu.
So this is the aim of our intervention, especially thanks to the commitment, the strong commitment of Tanzanian people.
Zaidi shukurani kwa Watanzania kwa kujitoa kwenu.
Na hii ndiyo njia, maana ni kazi ya kundi na ndivyo muhimu kila mtaalamu ahusishwe na wajitoe kwa dhati.
Patients in need, because this would be, I mean, this is transplant for sickle cell patients.
Upandikizaji wa selimundu ni kubadilisha maisha, kuokoa maisha.
It is really like a life-changing, a life-saving.
Kweli sisi kupitia nguvu ambayo mkurugenzi anatuonyesha na amekuwa na sisi tangu mwanzo, kwa kweli tunapata moyo na tunaamini kwamba kwa jitihada ambazo ameshazifanya na support ambayo anaendelea kutupatia, hichi kitu kinakwenda kutokea, kwa sababu pia tuna timu ambayo ni imara, imeshapata mafunzo, lakini pia tuna wadau wetu kutoka Italy ambao nao wameridhishwa kwa kiwango kikubwa na hatua ambayo tunafikia. Kwa hiyo kwa ujumla tuna imani na tunatarajia kuanzisha hii huduma hivi karibuni kama ambavyo mkurugenzi ameeleza.